Ni kwamba naibu rais William Ruto anasema tabia ya wanasiasa ya kuwatumia vijana kuzua ghasia za kiuchaguzi itakoma ikiwa atachaguliwa kuwa rais wakati wa uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Akihutubia umma katika uwanja wa Jacaranda jijini Nairobi ambako mkutano huo ulivurugwa kwa muda na baadhi ya vijana, Ruto anasema kubuniwa kwa vitovu vya kisiasa humu nchini kumesababisha kutovumiliana miongoni mwa wananchi. Mwanahabari wetu Gladys Mungai anatukunjulia jamvi la Darubini Wikendi jioni ya leo.
Vile
Shutuma za naibu wa rais dhidi ya kutovumiliana kisiasa zilitokana na juhudi za baadhi ya vijana kuvuruga mkutano wake wa kisiasa katika uwanja wa Jacaranda jijini Nairobi. Vijana hao waliwatupia mawe watu waliohudhuria mkutano wa chama cha UDA na kulazimu maafisa wa polisi kuingilia kati. Ruto kadhalika akiwasuta wanasiasa wanaotumia vijana kueneza chuki, ghasia na unyanyasaji.
These young people you are using to throw stones, they are only available to you for the next 6 months. After that, these young people, they will be unavailable because we will give them jobs and we will make them work for their sweat.
Naibu wa rais akisema dhana potovu ya kubuniwa kwa vitovu vya kisiasa katika baadhi ya maeneo humu nchini inachochea kutovumiliana.
Hii ni bedroom ya Wakenya wote, na hii Embakasi tutakuja na kukuja na kukuja na kukuja tena. Tunaelewana? Tunaelewana? We will not allow anybody to balkanize the country and create bedrooms. We will not allow anybody to instill fear in the people of Kenya by spreading violence.
Naibu wa rais alionekana mwenye hamaki aligusia hatua ya msafara wake kupigwa mawe katika eneo la Kondele mjini Kisumu, akisema huu ni kama huo hautapinda azima yake ya kuwania urais.
My friend, the master of violence, wewe umetupangia mambo ya fujo, umetupangia mambo ya fujo huko Kondele. Umekuja hapa ukapanga fujo hapa Embakasi East. Wewe ndio signature yako tunajua. Hii mambo ya violence, Mr. Master of Violence, I want to tell you, this violence you have organized in this republic, and you want to use violence as a means to get to public office. I want to tell you, Mr. Kitendawili, you will not succeed.
Naibu wa rais aliahidi kutekeleza ajenda za Jubilee na akieleza matumaini yake kwamba atashinda katika uchaguzi mkuu ujao.
Wakenya wakiamua tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, wewe utakubali kwenda nyumbani ukishindwa, na hautapanga maandamano, hautapanga fujo, hautajiapisha, utafunga virago na uende nyumbani.
Nikiripotia Darubini Wikendi, naitwa Gladys.